Zaburi ya 119 mstari wa 176. Daudi anasema, nimetangatanga Bwana, na penye nimefikia Bwana, mwenyewe uje mtafute mtumishi wako, maana katika kutangatanga kwangu sichaasi sheria yako Bwana. Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea, uje umutafute mtumishi wako Bwana.
Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea, uje umutafute mtumishi wako.
Wenye haki hata mukitangatanga msikate tamaa, kwani machozi yenu yamehifadhiwa kwa chupa ya Mungu. Oh. Na kila tone limeandikwa kwa kitabu cha Mungu. Siku itafika kitabu kifunguliwe, mwenyewe utaamini. Wenye haki hata mukitangatanga musikate tamaa, kwani machozi yenu yamehifadhiwa kwenye chupa ya Mungu, na kila tone limeandikwa kwa kitabu cha Mungu. Siku itafika kitabu kifunguliwe, mwenyewe utashangaa.
Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea, uje umutafute mtumishi wako. Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea, uje umutafute mtumishi wako.
Yusufu kwenye gereza alitoa machozi mengi, lakini hakujua machozi yake yamehifadhiwa. Siku ilifika kitabu chake kikafunguliwa, yale aliona yeye mwenyewe alishangaa.
Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea, uje umutafute mtumishi wako. Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea, uje umutafute mtumishi wako.
Katika kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 8, neno la Mungu linasema machozi ya wenye haki yamehifadhiwa katika chupa ya Mungu, na kila tone la machozi ya wenye haki imeweza kuandikwa katika kitabu cha Mungu. Ndiyo maana Daudi katika kutangatanga kwake hakumwasi Mungu, katika kumwaga machozi kila mahali hakumwasi Mungu, maana alijua kwamba machozi yake yanahifadhiwa na kila tone linaandikwa katika kitabu. Siku ilipofika, wapendwa, kitabu ikafunguliwa. Daudi hakuamini kutoka kuchunga kondoo hadi kuwa mfalme. Ni kwa sababu aliweza kulinda maagizo ya Mungu. Wakati unatangatanga hapa na pale, usisahau maagizo ya Mungu, maana machozi yako yanahifadhiwa katika chupa ya Mungu na kila tone linaandikwa. Siku itafika mpendwa, kitabu kifunguliwe, hautaamini yatakayotendeka kwako.
Mwenyewe hakuamini.
Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea. Uje umutafute mtumishi wako.
Mwambie Bwana, kuja unitafute, maana Mungu alimtafuta Daudi naye akamuinua. Ndio Daudi anasema kwamba Bwana, kuja unitafute. Nawe katika kazi yako mwambie Bwana akutafute, usiache kumtegemea Bwana. Ayubu alimngoja Bwana, naye Bwana alimtafuta hadi kitandani akamwinua. Nawe katika changamoto zako unapomwaga machozi yako, jua yanahifadhiwa. Kwa hivyo usimwache Bwana, kuna siku kitabu kitafunguliwa, mpendwa, mwenyewe hautaamini.
Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea. Uje umutafute mtumishi wako.
Kama ni mjengo umefanya kila muchi, hauoni hatua. Mutegemee Bwana, yaweke machozi yako kwenye chupa yake, na kila tone aliandike kwa kitabu chake. Siku itafika kitabu kifunguliwe, mwenyewe hutaamini. Hey. Umefanya kazi mpendwa, kama ni kazi ya nyumba umefanya, hauoni hatua. Kama ni vibarua umefanya, hauoni hatua. Oh, kama ni gari umeendesha, hauoni hatua. Pikipiki hata baiskeli umesukuma, lakini hauoni hatua. Mtegemee Bwana. Hayo machozi yako yanahifadhiwa katika chupa ya Bwana, na kila tone limeandikwa katika kitabu cha Mungu. Siku itafika kitabu kifunguliwe, mpendwa, utashangaa na huyu Mungu. Siku moja alimshangaza Mordekai alipokuwa katika nyumba ya mfalme. Aliweza kuhifadhi uzima wa mfalme, lakini hakutambuliwa. Lakini siku moja ikafika, kitabu ikafunguliwa, Mordekai aliinuliwa, hata mwenyewe hakuamini. Oh, siku moja pia Mefibosheti alikuwa amedharauliwa na kusahauliwa, lakini kumbe wema wa baba yake, rafiki ya Daudi Nathani, ulikumbukwa na mfalme Daudi. Oh, Mefibosheti aliinuliwa, hata mwenyewe hakuweza kuamini. Akasema, mimi ni kama mbwa mufu, nimekaa katika meza ya mfalme. Oh, mpendwa, katika kumtegemea Bwana kuna siku kitabu kitafunguliwa, utasahau kutangatanga kwako. Wacha Mungu msahau kutangatanga ni sehemu ya wale waliobarikiwa na Mungu. Unapotangatanga usikate tamaa.
Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea. Uje umutafute mtumishi wako. Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea. Uje